Mwenzenu nimepata ungo la mwili, ananiweka lina mimi tabani, akiwa mbali sinywi sili silali.
Ebane, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online? Uko nami mitamboni 1847. Ebane, wana sana tunaliwasha. Leo niko na msanii wangu wa Bo Music. Ebane, nataka nipige naye mastori kuhusu kazi zake anazozifanya kwenye kundi la Bo Music. Cha kufanya just come. Ese, mambo.
Poa.
Ah, unaongea sauti ya maabo na datisha ujue. Hebu ongea kwanza vizuri, mambo.
Poa.
Nakuona umependeza, afu unavaa uniform, niambie.
Kwa nimetoka tu shuleni hapo.
Ah, kumbe mwanafunzi.
Yeah.
Unasoma kwa nini?
Kwa nini? Nasoma ili ni baadaye niwe na malengo yangu nayo yatarajia kuhusu masomo.
Okay, sijakuuliza jina lakini nimekosea. Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sister Lina.
Unaitwa Sister Lina.
Yeah.
Bani. Pita pita zangu mtandaoni nilikuonaga kwenye kundi la Bo Music, unaniambiaje?
Yeah, ndo kundi letu hilo.
Ndio kundi lenu mnafanya muziki.
Mm.
Eh.
Yeah.
Kwa nini uliamua kujikita kwenye muziki wakati unasoma?
Yeah, ni kufuatana sasa na mazingira tunayoishi hapa kambini, ndio maana niliamua niingie kwenye mziki.
Okay, mazingira gani kwa mfano?
Kwa mfano watu haya mazingira kwenda store, unakuta watu hata unga ndani unaisha. Sasa kama hujashirikisha na zingine kazi za pembeni huko hujapata noti ya 10,000 uje kununua unga, hapo bado maisha hayajasonga mbele.
Kwa unafanya muziki ili familia yako iende mbele ama nimekosea?
Yeah, pia familia yangu ya pia na maisha yangu yajao baadaye nije kufanyikisha au niwe mtu maarufu.
Lakini mpenda vile kimoja kilimponyoka. Vipi, unaniambiaje hapo? Mwenyewe mwanafunzi, mwenyewe msanii. Why?
Ndio. Unaweza ukaongea hivyo kuwa kimoja kilimponyoka, lakini sio wote. Sawa. Na
Kwa wewe hakuna hata kimoja ambacho kitadondoka kwako.
hamna kabisa.
Kiaje labda?
Shule napenda, mziki napenda.
Unajua kwa sababu gani nimekwambia? Kote unatumia akili, sawa. Kwenye kuandika nyimbo unatumia akili, shuleni huko unatumia akili. Sasa hizo akili, una akili ngapi kwanza wewe? Mimi na mbili tu kichwani mwangu. Mbona ngapi?
Sijui.
Kiaje ujue? Sasa msanii lakini.
Hivyo unaweza kuhesabu akili iko kichwani mwako?
Najua za kwangu mimi najua. Mimi na hizi.
Mbili.
Na mbili tu.
Sasa mimi sijajua kama nina
Okay, Sister Lina. Kazi gani ambayo mmeiachia hivi karibuni na ambayo inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii?
kazi gani? Ya kuna yani siku hizi kuna wimbo fulani ambao tuliachia, ni kama vile tumepiga kolabo na wasanii fulani hivi kuhusu wimbo wa kuaga ndugu yao fulani hivi, ndo tukawa tumepiga huko.
Okay, usiwe msiri kwangu. Embo nidokeze kwanza, nipe dondoo nisikie ni wasanii gani hao.
Wewe.
Ah, nataka nijue lakini.
Ni wasanii wa Bembe Stars.
Bembe Stars ko mlipiga collab. Ngoma ilikuwa inaitwaje?
Ngoma inaitwa kuwa Bye dada yangu. Kwa heri.
Okay. Kwa heri dadangu.
Mm.
Ah, lakini nyinyi mna nyimbo mbaya, kwa heri, kwa heri. Ndo anaenda wapi sasa kwa heri?
Anajua anakoelekea yeye, sasa ni kwamba tu tunamuaga yani.
Mnamwaga. Sasa hivi unaweza kumwaga mtu afu ujue anakuelekea labda?
Hapana.
Kiaje?
Yaani mimi kama nimemuaga najua anakoelekea.
Lakini si unaandika nyimbo wewe?
Naandika mimi.
Ah, unapewa voko tuambizane bana, maisha haya usiwe msiri kwangu. Eh? Eh?
Kwanza nikwambie cha kwanza, nasoma. Kivipi nishinde kuandika vuko?
Kwa unyama usio.
Ndio.
Okay, embu niambia sababu ambazo zilikufanya wewe Sister Lina kujikita kwenye kundi la Bo Music kuliko kujikita kwenye haya makundi mengine hapa nyumbani kwetu.
Ni kwamba wao ndo walikuja kunitafuta nyumbani. Sio kwamba ati nienda na tembea tembea kuhangaika huko kutafuta kundi. Hamna. Mimi nilikuwa natafuta kundi ndio, lakini sikuwa naenda natafuta huko, nilikuwa ninategemea tu ipo siku moja nitaingia kwenye kundi.
Ndio.
Nzuri ndo nikawa nimekutana nao, wakanifuata nyumbani, sisi tuna kundi tunapenda tuungane na wewe. Na mimi wala sikuangalia nyuma, nikaona kuwa haya nilikuwa natarajia hivi, basi imetimia.
Bo Music sielewi kiaje. Hebu niambie kwanza Bo Music hii ina maana gani labda nielewe.
Kuanzia hapo.
Music. Yaani hiyo Bo Music yetu ni kwamba ni bomu, ni kwamba tunakuja kulipua yaliyokutaniwa yote machafu tunalipua.
Kwa mnalipwa nini kwa mfano?
Ni kwamba waliokuwa wanakutaniwa wanaimba, sisi tujao nyuma wajiandae.
Kwa mnakuja na mfumo fulani amazing ambao sio wa kawaida, ndo nataka kunimaanishia.
Ndio.
Mfumo gani?
Maanisha. Yaani mfumo sio kanifurahisha, mfumo gani tena?
Mfumo gani nielewe.
Hapa kambini wanaimba kwenye mfumo gani?
Mimi sielewi, nyinyi ndio wasanii, mimi simbi.
Ni kusema kuwa ni mfumo tu wa kawaida ila wajiandae.
Ama nyinyi mnataka mziki wenu uende kimataifa? Wao wanaishi hapa hapa nyumbani kwetu tu, akienda Makera hajulikani.
Hapana. Sasa mziki kivipi uishie nyumbani? Lazima utoke kabisa.
Unataka uwe kama founder.
Nitoboe niwe kama Nandy.
Sio founder, kwa founder na kulinganisha na Dume nakosea au sio?
Nakosea sana.
Kwa siku moja na wewe una ndoto kwenda African Princess.
Yes, nikamuone huko.
Sieti.
Nikapigana hata kolabo.
Upige collab.
Yeah.
Okay, sasa kwa mziki gani ambao mnaofanya? Kwa sababu nyinyi mnasema mnakuja kulipua. Mfumo gani au mziki gani ambao nyinyi mnaofanya tofauti na hao hapa?
Yaani sisi tunafuata mfumo wa wasanii waliotoboaga, wasanii wakubwa wakubwa.
Okay, nyimbo yenu ya kwanza Bo Music mliimbaga aje? Ama inaitwaje?
Nyimbo yetu ya kwanza inaitwaje kwani? Ndio naulizia.
Jina lake ya title.
Title ya nyimbo. Inasema kuwa nitaenda nyumbani kwetu.
Nitaenda nyumbani kwetu. Hebu niimbe kidogo nisikie, we mliimbagaje kwanza nitaenda nyumbani kwetu.
Naimba hivi. Yaani mimi ndo naanza yani.
Ndo nataka, hiyo ndo naanza, niko na wewe, uko na nani kwani? Mimi ndo naanza.
Naimba hivi. Kaka yenu mjinga kaniachia watoto, minaona nachoka maana mzigo mzito, wanae wanaumwa wapi natosha huduma shemu, nasikia ana pesa kuzaribu na vimama, ni mwanaume gani asojali familia, usiku misilali nabaki najililia.
Yani acha niseme unastahili kwenda African Princess. Yaani unajua una sauti fulani amazing. Na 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 na. Ai, usanii la jamani eh. Unajua natamani hata mimi jamani. Hebu tufanye kwanza hivi. Hebu nifunze kwanza, unaonaje?
Kufunza kuimba.
Nijue. Na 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 na. Unajua una sauti fulani hivi. Ya kumtoa chatu pangoni nini.
Jua kuwa ni mazoezi, kila mtu anayo sauti lakini ni mazoezi pia ni kipaji.
Okay, unyama Sister Lina, hebu niambie kwanza, uko kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano ni kwamba sipo kwenye mahusiano kiufupi.
Uko kwenye mahusiano kiaje?
Kiaje? Yaani sijajisikia kuwa kwenye mahusiano yoyote ile maana bado umri wangu bado mdogo.
Lakini 25 kuna kipindi fulani hivi alifanyia kipindi, sijui kama ndo CEO wenu kama ndo nani anajiita Dede, sielewi.
Oh. Mtani wangu yule.
Mtani wako? Utani mwingine mwanangu, mimi unanipa wivu, unajua mimi natamani siku moja nije kwenu nini nitoe mahali hapo mimi niseme nimemoa msanii. Watu utani mwingine wa hivyo.
Pole sana. Ila tu kama unahitaji nyumbani kwetu karibu, ila sio kwa sasa hivi.
Ah, wewe. Kwanza uko darasa la ngapi?
Mimi nipo kidato cha pili.
Kwa alichosema Dede amekosea.
Amekosea lakini pia hajakosea maana ni mtani wangu mimi, tumezoeana hivyo.
Lakini amesisitiza mwanangu, mimi niko kwenye mahusiano na Lina.
Lazima
Sijui akitaka kufa mimi nakufa, akitaka nini mimi na nini, kashindwa kuelewa.
ndo unyama wake.
Akiwa unamkosea unamkana mbele ya EM.
Mimi siwezi nikamkana. Yaani unapenda nikulizishe? Basi.
So nilizishe, mimi nataka kusema ukweli nielewe.
Nimekwambia ukweli, yaani yule ni mtani wangu mimi. Akiniita mke wake haina noma.
Ukiwa hivyo utakosa mchumba sasa. Lakini
Siwezi nikakosa mchumba maana watu wengine wanaomba sana kufikiria kuhusu mimi lakini
unajua tatizo nini? Unajua mtu akiweka bango lake sawa, eti mimi Dede nampenda Sister Lina ama ni mchumba wangu, natarajia baadaye tuje kuwa kama Nandy na Billnass. Ndo alivyosema eti tuje kuwa kama Nandy na Billnass. Afu unakuta gold sawa, nilikuwa na mpango nije. Unakuta naishia wapi sasa kwa mfano?
Kama swasara tu, tunatafutana na mapanga mtaani.
Mtamaliza nyinyi kama nyinyi huko wanaume na mimi niko busy.
Tuachane na utani, hebu tuende kwanza kwenye kazi serious. Hebu niambie kwanza, kwa sasa hivi mna kazi gani ambayo mnataka muiachie?
Kwa sasa hivi tuna kazi ila bado ndo kwanza tunaanza mpango. Sijajua sasa inaendaje kwa sasa hivi.
Kiaje?
Yaani ni kwamba ni kufuatana na viongozi sasa. Sijaonana nao kwa sasa hivi, sijawasiliana nao. Wao ndo wananiambia ratiba ya kuhusu kuingia studio.
Oh. Kuweza kuingia studio.
Yeah.
Lakini nikipekua kwenye nani, kwenye channel yenu huko mtandaoni sijaona hata video, nashindwa kuelewa.
Hujaona video?
Ya, nashindwa kuelewa.
Mbona zipo mtandaoni lakini
Collab za kwenu.
za kwetu na collab zipo na All Stars zipo.
All Stars.
Yeah.
Nimefanya na kina nani?
Tumepiga na kundi mbili.
Kundi mbili.
Yeah.
Uko na kwa All Stars ya kundi mbili.
Yeah, yani tulivyochanganya ndo tukawa kundi tatu.
Ndio mkaita All Stars.
Yeah.
Kwenda mkaandika tu tumewashirikisha kina fulani hadi wa All Stars. Hapo Kiingereza hicho mwanangu, hebu nipashe kwanza All Stars maana yake nini?
All Stars. All Stars ni kushirikiana kufanya kitu kwa umoja.
Ndo Stars.
Eh.
Ai! All Stars kushirikiana kufanya kitu kwa umoja. Okay, kama Rais Samia Suluhu anashirikiana na mawaziri wake kwa ni All Stars ama?
Sijui ndo umeongea hivi.
Nakuuliza, ndio umeniambia, so umesema kushirikiana kwa All Stars ni kushirikiana kufanya kitu kwa pamoja ama?
Siwezi nikajua sasa.
Shaje sasa msanii wangu, msanii Lena, eh? Hebu nipashe kwanza nielewe.
Kivipi kwani?
Nielewe tu. Okay, tuachane na utani, tuende kwenye serious. Toka uingie Bo Music, ni kazi ngapi ambazo ushazifanya na Bo Music ambazo unazibeba wewe kama wewe?
Nikaribia kama kazi 5 hivi 4 hivi
Kazi ipi ambayo ushafanya vizuri sana mtandaoni?
mtandaoni. Ni kwamba kazi zote tu nimezifanya vizuri mtandaoni.
Lakini kuna moja na kuna mbili ambayo imefanya vizuri kuliko, yani vizuri kuliko, kwa sababu mimi nakukubali sauti, yeah, sio mbaya kivile. Ile ambayo imeenda kabisa kuliko zote.
Ambayo ameenda kuliko zote. Wimbo ni kwamba yani mimi nikiangalia mtandaoni nyimbo zote nimeona tu zimeenda vizuri.
Hebu unasema kitu gani kuhusu hawa madada ambao wanafanya kazi kwenye kundi ambazo zimeendelea kama Kirui, sijui hawa True Music, sijui kama ndo Bembe Stars nini, wale mabinti wale, rika yenu nini, unasema kitu gani kuhusu hao ama kuhusu kazi zao?
Mimi ningependa tu kuambia kuwa kazi zao ni nzuri, lakini wajitahidi kivile.
Kwa sababu kuna muda unajilinganisha na wewe, nashindwa kuelewa.
Wanajilinganisha na mimi kivipi kwani?
Sielewi. Wewe ndo unajua, sijui ka au ndo unawazidi tuseme.
Hamna, mimi sijui.
Kwa nini hujui?
Sijui maana
Usipojua wewe wanajua nani kwa mfano?
watajua wenyewe huko wanaopata comment zetu huko mtandaoni.
Okay, kwa sasa hivi hapa nyumbani kwetu tunamwangalia Zuu. YF Nyagomani huko. Ndio tunamwangalia hapa nyumbani kwetu. Vipi sasa wewe una uhakika utakuja kumtoa kwenye nafasi ama
Sio kwamba eti nitamtoa kwenye nafasi yake, lakini pia na mimi na ya kwangu nikitoboa nimetoboa hivyo.
una nafasi yako?
Yeah.
Nafasi yako ni ipi?
Nafasi yangu ipo
Unajua Tanzania tunamwangalizia Zuchu. Sasa tunasema ndo nyota. Huku tunamwangalizia Nandy. Kwa kuna wa kwanza afu kuna wa pili. Sawa? Kwa nafasi ni mnatamani wote kuwa wa kwanza. Sasa nilikuwa napenda nijue nafasi yako wewe ni ipi kwenye hizo mbili, wa kwanza, wa pili, ama ni huko 20?
huko mbali sana. Nafasi yangu inaweza ikawa ya kwanza au ya pili, lakini ya tatu sio ya kwangu hiyo.
Kwa kiaje sasa? Namba moja ni Zuu. Nimesema kwa sababu ndo anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Utakuja kumpindua?
Hamna bana, sasa nikampindua, maana yeye ni mtu ambaye anajiweza kivile na pia ni mtu ambaye ana mikono ya kulia na kushoto.
Kwa hiyo nakubali kuwa anakuzidi vyote, si eti?
Ndio ananizidi.
Kwa sababu gani sasa anakuzidi?
Yeye ni msanii wa kimataifa.
Kimataifa.
Yeah.
Lakini nikipekua kwenye mitandao ya kijamii hivyo hivyo, yeah?
Hata Kigoma wamfahamu wengine na twende pa nyumbani kwetu tu, lakini
Sijajua sasa.
anaenda kimataifa aje kwanza, tuenda kimataifa.
Sijui na mimi.
Okay. Unatarajia mafanikio gani kuyapata Bo Music?
Mafanikio gani? Mimi natarajia tu kadri jinsi ninavyozidi kuimba na jinsi ninavyopiga zoezi na nikiimba na postiwa mtandaoni, ipo siku moja tu nitatoboa.
Kwa nyinyi mnafanya kazi za kupostiwa mtandaoni, lakini kuna wenzenu wanaandaa ma concert, performance live. Nyinyi vipi? Sielewi.
Tutaandaa tu muda si mrefu. Ndio kwanza tunaanza, yeah.
Mtaandaa udhamini wenu uko fiti ama ndo hivyo tena wenzangu na mimi eh?
Ndio tuna mdhamini lakini sio kwamba iko fiti kivile.
Kwa mdhamini wenu anacheza.
Yeah, anatusumbua sana.
Kwa sasa anaelewa anachokifanya ama haelewi?
Mimi kama mimi nikimwangalia naona kama aelewe anachokifanya.
Kwa unataka kutafuta mdhamini mwingine.
Yeah.
Kwa mfano bosi anajitokeza, utawasaliti Bo Music?
Siwezi nikawasaliti, ni maelewano tu.
Maelewano. Kwa unatoka huku unaenda huku, lakini unawachia pengo, sio jino.
Sio kwamba tena natoka huku naingia huku. Ni kwamba nikitoka mimi tunatoka wote.
Mnatoka wote. Unakuta kwa mfano mimi nakuja 1847 nataka nikudhamini wewe tu. Sasa inakuweje hapo?
Ndio maana nimekuambia sasa kuhusu mimi peke yangu ni maelewano.
Wasijakuelewa mtata bibie. Huyo dada ana kazi hapo walai mimi naona.
Wataelewana huko wenyewe tu.
Okay. Kwa sababu gani sasa kama mdhamini wenu anazingua, kwa nini mnaendana naye? Kwa nini hamtafuti bosi mwingine?
Kuhusiana na bosi ni kwamba tunatafuta.
Lakini matajiri ni wengi. Hadi sasa hivi napokuambia wanawatafuta wasanii wa kuwadhamini. Lakini vipi nyinyi mnafelia wapi?
Sio kwamba eti tumefeli, bado tunaangalia mazingira kwanza.
Na kwa nini msiendi kwenye kundi ambazo zimeendelea hapa nyumbani kwetu kama Kirui, True Music na zingine tu?
Sisi kuhusu kundi za kuingia kundi zingine hapo hamna kabisa.
Wenyewe mnajikubali nyinyi kama nyinyi mtafanya kitu kikao.
Kama nyie tulale njaa tunapambana. Mama Samia akatuambia kuwa kazi mbele kula baadaye.
Kazi mbele kula baadaye. Sasa hapo mimi unajua mimi nakwambia nini? Kula mbele, kazi baadaye. Kwa sababu uwezo ukafanya kazi bana na tumbo inadai, kuna vitu haviendi, ama nimekosea?
Hujakosea, lakini sasa ni kuhusiana na nguvu za
Onyama Sister Lina, onyama, onyama, onyama. Okay, neno moja kwa Bo Music.
Kavya lugha.
Neno lolote tu kwa wasanii wenzako, nini nielewe.
Wasanii wenzangu mimi nawapenda na tunazidi kupambana na tutazidi kupambana mpaka mwisho.
Okay, CEO wenu vipi? Unamwambia kitu gani?
Sio wangu. Naambia kuwa tu atuandae vizuri na atulee vizuri kuhusu management.
Anaitwa nani?
Anaitwa sio wetu.
Ndo nimesema lakini.
Anaitwa King Kong.
King?
Kong.
Kwa ina maana gani?
Anajua mwenyewe, mimi sijui.
Mimi najua mfalme tu hapo, kingine sielewi, nimeelewa king tu.
Kama hivyo na mimi.
Huyo ana watu sio CEO wenu, huyo ana watu sio.
Sasa mtaongea naye huko, mimi sijui hata nitusi hilo ni la kwake huko.
Mwambie wale 25 wamesema kuwa unatutusi, tuambie maana yake tuelewe.
Mfuate suna mdomo.
Sasa mimi simjui. Nakufahamu wewe tu Sister Lina kwa sababu ndo unakuona unafanya vizuri.
Nitaongea naye aje kuwasiliana na wewe.
Hebu neno moja kwa EMTV.
Nawapenda sana na mzidi tu kunifuatilia vipindi vyangu.
Na kwa kumalizia sasa, unajua mimi kuna kitu kimenikosha, yani kimenikuna kunako. Hebu nishushie tena kidogo nini nielewe, unajua? Hebu nipe kasongi nielewe mami.
Hamna bana.
Hapo utakuwa unanikea, alafu na watazamaji wa EMTV watakuwa wapendi. Embu tufurahishe basi. Tufurahishe basi tusikie.
Mashosti, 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 eh. Mashosti, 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 eh. Mwenzenu nimepata ungo la mwili, ananiweka Linah mimi tabani, akiwa mbali sinywi sili silali, nampa penzi langu mimi la dhati, huyu hapa. Huyu hapa, bila yeye siwezi kuishi, akiniacha mwisho wangu mazishi, nishachana nao ao wazushi. Wendo baba lao.
Mi ndo baba lao. Sema usisikii wivu tu jamani, eh? Ameniambia mi ndo baba lao. Eh bana, anaitwa Linah, mwimbaji wa Bo Music. Ni mtoto ambaye ana kipaji sana hapa nyumbani kwetu na anafanya vizuri. Na kwa mtizamo wangu mimi naona atakuja kwa the first kwa sababu kwenye hii sauti wakafuata wengine mbona. Eh bana, ni 1847. Comment, like na usubscribe channel yetu ya EMTV Online tukiwa na Sister Linah Online. Bye.